Lengo kuu unapoanzisha biashara ya vinywaji ni kuhakikisha biashara ya vinywaji inatoa huduma nzuri kwa wateja na pia inapata faida. Biashara ya vinywaji kupata faida hutegemea jinsi ulivyojenga msingi imara wa biashara ya vinywaji uliyoanzisha. Ni vipi unaweza kujenga msingi imara wa biashara ya vinywaji uliyoanzisha? Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo 8 ili ujenge msingi imara wa biashara ya vinywaji. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Kutambua mambo 8 yanayojenga msingi imara wa biashara ya vinywaji. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni kutambua mambo 8 yanayojenga msingi imara wa biashara ya vinywaji. Kwa kawaida, biashara nyingi zilizo na msingi imara huwa zinatekeleza mambo muhimu 8 kama ifuatavyo. Moja ni kuweka na kutekeleza lengo la kuwa na biashara kubwa ya vinywaji. Mbili, kupanga na kutekeleza mikakati ya kupata wateja wengi wa biashara ya vinywaji. Tatu, kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya vinywaji. Nne, kupanga na kuhakikisha biashara ya vinywaji inapata faida kubwa. Tano, kupanga na kutekeleza mikakati ya kuongeza mauzo ya biashara ya vinywaji. Sita, kupanga na kutekeleza udhibiti wa matumizi ya biashara ya vinywaji. Saba, kupanga jinsi utakavyotangaza bidhaa na ya biashara ya vinywaji. Na nane, kupanga utaratibu wa kutengeneza taarifa za biashara ya vinywaji. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuweka lengo la kuwa na biashara kubwa ya vinywaji. Unapoanzisha biashara ya vinywaji, lengo lako ni hatimaye kumiliki biashara ya vinywaji ambayo ni kubwa. Matarajio yako ni kuwa na biashara ya vinywaji kubwa kuliko za washindani wako katika eneo unaofanya biashara. Ili kufikia lengo la kumiliki biashara ya vinywaji kubwa, ni muhimu utengeneze plani ya kufanikisha hilo lengo. Kupanga mikakati ya kupata wateja wengi wa biashara ya vinywaji. Ili kumiliki biashara ya vinywaji kubwa, unahitaji kuwa na lengo la kupata wateja wengi. Ili kufanikiwa kufika lengo la kupata wateja wengi wa biashara ya vinywaji, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya kufikia hilo lengo. Kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya vinywaji. Ili kumiliki biashara ya vinywaji kubwa, unahitaji kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya vinywaji. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuridhisha wateja wa biashara ya vinywaji, ni muhimu kuwapa wateja bidhaa bora na kutoa pia huduma bora. Ni muhimu uwape wateja bidhaa bora kuliko za wapinzani wako. Vile vile unapaswa kutoa huduma bora kwa wateja kuliko huduma zinazotolewa na washindani wako. Kupanga na kuhakikisha biashara ya vinywaji inapata faida kubwa. Ili biashara ya vinywaji ipanuke na kuwa kubwa kuliko za washindani wako, ni muhimu uwe na lengo la kupata faida kubwa kuliko wapinzani wako. Huwezi kufikia lengo la biashara ya vinywaji yako kupata faida kama utafanya mauzo madogo na kuwa na gharama kubwa za kusimamia biashara ya vinywaji. Ni muhimu utengeneze plani ya kuongeza mauzo na kudhibiti gharama za kusimamia biashara ya vinywaji. Ni muhimu utekeleze hiyo plani kikamilifu ili kufikia lengo la biashara ya vinywaji kupata faida kubwa. Kupanga na kutekeleza mikakati ya biashara ya vinywaji kuongeza mauzo ya hiyo biashara. Ili ufanikiwe kuongeza mauzo ya biashara ya vinywaji kuliko washindani wako, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya biashara ya vinywaji kuongeza mauzo. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuongeza mauzo kuliko washindani wako, ni muhimu upange mikakati ya jinsi ya kuongeza mauzo ya biashara ya vinywaji.
Kupanga na kutekeleza udhibiti wa matumizi ya biashara ya vinywaji. Moja kati ya vigezo vinavyotumika kupima ongezeko la faida ya biashara ya vinywaji ni kudhibiti matumizi ya biashara ya vinywaji. Ili kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara ya vinywaji, ni muhimu utengeneze bajeti ya kufanikisha hilo lengo. Kupanga na kutekeleza mipango ya kutangaza bidhaa na biashara ya vinywaji. Ili kufanikiwa kupata wateja wengi wa biashara ya vinywaji, ni muhimu kuweka lengo la kutangaza bidhaa na biashara ya vinywaji. Kufikia lengo la kutangaza bidhaa na biashara ya vinywaji, ni muhimu kutengeneza plani ya kutangaza bidhaa na biashara ya vinywaji. Mafanikio ya utangazaji wa bidhaa na biashara ya vinywaji yanategemea ubora wa plani na utekelezaji wa plani kikamilifu. Kupanga utaratibu wa kutengeneza taarifa za biashara ya vinywaji. Ili kufanikiwa kufika malengo uliyoweka, ni muhimu kuweka utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wa mambo yanayochangia kufikia malengo. Njia sahihi ya kufuatilia utekelezaji wa mambo yanayochangia kufikia malengo ni kutengeneza taarifa za biashara ya vinywaji. Unatakiwa kutengeneza taarifa za biashara ya vinywaji za siku, wiki, mwezi, robo mwaka na mwaka kamili. Taarifa za biashara ya vinywaji zinasaidia kufahamu kama upo njia sahihi au hauko sahihi kufikia malengo uliyopanga. Iwapo hauko njia sahihi kufikia malengo uliyoweka, huo ndio wakati unapoweza kuchukua hatua sahihi kurekebisha mambo. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo 8 ili ujenge msingi imara wa biashara ya vinywaji. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.